Alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu, karibu, karibu.
Asante. Habari?
Karibu mzee wangu.
Asante, asante, asante. Salama.
Safi, vipi hali?
Asante, safi salama.
Karibu.
Asante.
Naam.
Mimi mgeni wako.
Karibu.
Nimekuja hapa nina matatizo makubwa.
Ndio.
Nauguza mke wangu anaumwa.
Ndio.
Hivi nimerudi hivi punde tu kumpeleka hospitali.
Ndio.
Hapa zahanati yetu ya kijiji hapa.
Ndio.
Sasa nikaona hapana, niende kwanza kwa jirani yangu ili akanisaidie jinsi gani nitaweza mimi kufanikiwa kwenye jambo hili. Kubwa zaidi, mimi nataka niuze shamba langu la mikorosho. Kwa hiyo nataka nikuuzie wewe ili nipate hela nikamtibie mke wangu.
Do. Kwanza pole.
Asante.
Pole na changamoto unazopitia.
Asante sana.
Lakini pia naahidi kukusaidia.
Ndio, asante sana.
Nitahakikisha shamba kama si mikononi mwangu nitahakikisha umeliuza.
Nashukuru.
Lakini pia nakushauri, baada ya kuliuza hilo shamba, nenda kakate bili. Sawa sawa?
Yaani nikiuza shamba nikakata bili.
Ndio. Mimi unaponiona hapa tayari nishafanya hatua ya kukata bili, bili ambayo itakusaidia wewe kupata huduma kwa haraka. Yaani mimi na familia yangu nikishafika katika vituo vya afya ninatibiwa bila gharama yoyote.
Wewe unaihudumia kupitia bili.
Bili.
Baba, ile sio bili, ni bima.
We kelele. Wewe unajifanya una akili kuliko mimi. Mimi nataka nimwelekeze mzee mwenzangu ili achukue hatua za kufanya, wewe unakuja unavuruga vuruga habari.
Hapana mzee, sio bili, ni bima. Na sio bima tu, ni bima ya afya. Hata hivyo, serikali wameandaa utaratibu wa bima ya afya kwa wote, na gharama yake ni nafuu sana.
Sasa wewe kijana, bima hiyo ya afya mimi naipataje?
Mzee, inapatikana kwa urahisi sana. Inapatikana kwenye vituo vya kutolea huduma za afya.
Bima ya afya kwa wote.
Na sisi tupo.
Imeletwa kwenu na Kimegha Media.